Yaani una tabia kumdharau na ni mumeo.
Yaani baba, kusema ukweli mimi sijakuelewa. Tangia umeanza kuongea, yaani unaongea mafumbo tu, mimi hata sielewi unazungumzia nini. Naomba tu uninyoshe maelezo.
Ina maana hujaelewa kivipi? Okay. Swala kubwa. Mumeo analalamika.
Niambie.
Poa tu Shemu. Sikia Shemu, naumia sana kwa unayoyapitia kipindi hiki. Nahitaji niwe mfariji wako.
Kwanza sijakuelewa kwanza shemeji. Yaani unapozungumzia mfariji, yaani kivipi? Kwa sababu unajua kabisa mimi ni shemeji yako, tena mume wa dada yako ambaye amekuleta hapa ndani. Alafu unaponiambia mambo ya kufariji, kufarijiana, mimi faraja yangu ni dada yako na sio mtu mwingine.
Sikia, kila kitu kitakuwa siri yetu mimi na wewe Shemu. Alafu Feti mimi ni dada yangu, sio dada wa tumbo moja, ni dada tu wa kijiji kimoja. Kwa hata tukifanya kitu haitozuru.
MC, niache. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi ndoa yangu ni kama safari. Watu ambao wanasafiri, sawa? Kwa hiyo kwenye safari milima, mito, mabonde, majangwa ni kawaida. Kwa mimi haya yanayotokea naona ni kitu cha kawaida, ni mpito na mwisho wa siku yote ataisha, kwa sababu upendo ndio uliotuunganisha.
Shem, mbona unakuwa kama mtoto mdogo hivyo? Eh? Kwa unakuwa kama mtoto mdogo?
Huo ndio utakuleta wewe ndio utoto. Sawa? Kwa sababu haiwezekani uko humu ndani afu nyumba yani ya dada yako afu uko na shemeji yako afu tunasema unataka kunifariji. Unataka kunifariji nini? Eh? Ni yangu nataka kuona mimi ndoa yani yako wewe kuona ndoa yangu mimi inavunjika, si ndio?
Yaani nakuonea huruma. Yaani naona hata hiyo ndoa yako bora ivunjike, lakini sio mateso unayopitia.
Ndoa yangu ivunjike?
Ila nakuonea tu huruma, ndio maana nilikufuata. Kwa wema tu, sio kwa mabaya.
Yesu mwenyewe aliteseka, ndio maana watu wakaokoka. Eh? Kwa sababu ya damu yake alizomwaga msalabani, ndio maana watu leo wameokoka na wamesamehewa dhambi. Kwa hiyo mimi sio kwanza kuteseka. Umenielewa Shem? Kwa hiyo usijali. Kama wanionea pole usijali, mimi niko tu sawa. Nafikiri umenielewa.
Aya bwana, poa. Hivi Shemu, mimi mbaya sana au? Maana kila nikikueleza kuhusu hisia zangu unanitupa.
Yaani sijakuelewa. Hisia zipi unazozungumzia wewe? Eh? Au mimi ni mshamba sana nachelewa kuelewa, si ndio? Hivi kuna hisia kati ya shemeji na shemeji yake kweli? Eh?
Kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Nimekuja hapa kwako kama Yesu tu, kumwaga damu ili nikuokoe kwenye penzi lako.
Sikia nikwambie. Ninachokiona hapa mimi sina tofauti na mtu ambaye ameamua kucheka na nyani shambani. Hivyo naona kabisa naenda kuvuna mabua, na mimi siko tayari kuvuna mabua. Siko tayari kucheka na mbwa alafu anifuate paka msikitini. Nisikize shemeji. Na kuheshimu, naomba niheshimu, tuheshimiane. Ili likijirudia, next time likijirudia, ikijirudia kama hivi, nakwambia nitakuja nitakukata vibao alafu tena utamwambia huyo ndugu yako. Nafikiri umenielewa. Hiyo ni short and clear. Fanya mambo yako.
Anajiona kidume. Ah, mdada, nadhani kabisa kazi yako inaelekea kunishinda. Sababu Chito ni mwanaume mmoja mwenye misimamo. Nimejaribu kutumia kila aina ya utundu wangu, lakini wapi?
Kwa unataka kuniambia kwamba umemshawishi hajaonyesha hisia yoyote kwako, si ndio? Lakini kumbuka umekuja hapa kwa ajili ya kazi niliyokupa. Sasa ukiniambia hivyo sikuelewi na ninakulipa.
Naelewa hilo. Ndio maana nimekuambia kabla. Hii kazi sidhani kama itakamilika.
Sababu mumeo haonyeshi dalili zozote zile. Yaani ana misimamo na ndoa yake. Kila ukimwambia kitu ana misimamo na ndoa yake. Yaani ana misimamo kama Wayahudi waliomteka Yesu. Sidhani kama ataweza kunielewa, na ameniambia iko siku atakuja kunitia makofi nikiendelea kumsumbua.
Okay. Kwa kazi imekushinda, si ndio? Okay. Na je, vipi kuhusu advance? Kabla hujaanza kazi nilikupa kabisa advance. Pap.
Naelewa hilo. Ila mimi nataka tu nikuachie ushauri mmoja. Mumeo anakupenda sana. Mpende sana mumeo.
Ah. I see. Mimi nimekupa kazi. Kwa ni sasa unataka kuniambia kwamba zile hela zote nimezitupa. Alafu kingine, kumbuka kwamba mimi nimekuamini sana. Yaani mpaka nakuleta hapa na kujua na nikajua ni ili swala nikukabidhi wewe. Kila kitu kimeisha. Sasa ukiniambia kwamba oh, kazi imekushinda, sikuelewi. Kwanza kuniambia kazi imebadilika. Nimekupa kazi ya kumtega mume wangu, kwa umeamua sasa upate kazi ya kunishauri kwamba nimpende mume wangu, si ndio?
Ungenisubiria huko huko nyumbani, mimi sinarudi jamani.
Yaani sikilize. Umetoka pale nyumbani siku zile vizuri, nimekusindikiza, yaani nimekufuatilia mpaka kazini, umeingia ni ndio ukaniaga mama bye. Je, mpaka leo haya shida ni?
Amna mke wangu, bosi hapa alikopo ana sherehe, kwa alikopo ana wageni kibao. Umeona, na huyu mwenzangu ambaye neke ana zamu, yeye anaumwa malaria. Amini kwa sasa hivi anaendelea vizuri, leo ataingia kazini.
Afu usinione mimi kama mtoto. Umesikia? Umeondoka wiki nzima hii, hujarudi nyumbani. Kwa hiyo huyo nani ndugu yako sijui mfanyakazi mwenzako kila siku anaumwa.
Amna kitu kama hicho. Si unajua tena sisi binadamu, ujue hali zetu kwa jinsi ambavyo unavyokuwepo, afu ujue bosi yupo ndani. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo wewe ulivyokuingia humu ndani, akija akinikuta nipo na wewe hapa tunaongea, kibarua changu
Bwana yote. Wewe nisikilize. Wewe umemwana kazi na mimi bora kazi. Umekaa wiki nzima hujarudi nyumbani. Nisikilize, mimi nikitoka hapa uchague mawili, kazi au mimi au ndoa yetu. Yaani katika hivi.
Sikia mke wangu, usiseme hivyo. Masuala ya talaka ameingiliana vipi? Mimi kurudi nyumbani na nitarudi nyumbani mke wangu. Hapa kwenyewe namsubiria huyu aje tu nimkabidhi tu ulindo na mimi mwenyewe kwa nirudi nyumbani.
Sasa ni kwa hapo tunarudia nini? Si nimekuelekeza. Sasa wewe si ndio kwa maana. Mimi naondoka hapa peke yangu. Nikifika nyumbani kwambia nataka talaka yangu. Sitaki maneno na wewe.
Sikiliza nikwambie mke wangu, ujue hivyo ambavyo unavyoongea hivyo inakuwepo sio. Mimi talaka mimi siwezi nikakugaia na wala siwezi nikakuacha wewe, maana wewe umebadili dini kwa ajili yangu mimi. Leti kama nikikuacha wewe mimi nitapata dhambi na mimi bado nakuhitaji.
Nisikilize, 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 unanipigia kelele, nisikilize. Mimi natoka hapa. Nafika nyumbani nti hujafika. Ukirudi usiku muda unaotaka wewe, nataka talaka yangu, sitaki maneno. Hey!